Faida ya tatu ilikuwa ni mtu kumdhukuru Allah hali ya kuwa ni mfanya maasi. Hadithi itakayokuja ya pili inaonyesha kwamba ukifanya maasi uko unafanya dhikri, dhikri inafuta yale maasi. Lakini ipo hadithi inaonyesha kinyume na hivyo, nayo ni hadithi isemayo man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar lam yazdad min Allah illa bu'da. Mtu mwenye sala yake, yani sala ndio ile dhikri, haitamkataza na uchafu na mabaya, haitomzidishia ile sala na ile dhikri isipokuwa kuwa mbali na Mola. Yani maanake ukiwa kwenye dhikri, ukiwa msalihina, ukiwa mtu wa madarasa, unastahili uwe mbali na uchafu na maasi. Lakini ukiwa mtu msalihina, mtu wa adhkar, na huku uko mfanya maasi, basi ujue unazidi kuwa mbali na Mola. Na hii ni sahihi Sheikh, ilipokelewa kwenye hadithi ziko wazi kwamba wajuzi ndio watakuwa na adhabu kali kwenye Jahannam. Lakini sasa je, mtu akiwa anafanya maasi ndio aache kumdhukuru Allah? Anasema Ibn Hajar, in kana fi hali al-ma'siyah yadhkuru Allah bi khawfin wa wajalin mimma huwa fi fa innahu yurja lahu, ikiwa kwamba ulipewa mtihani wa kufanya maasi usiache kumdhukuru Allah. Ikiwa unamdhukuru Allah kwa unyenyekevu na kilio na kukumbuka maasi yako na juta, basi unatarajiwa kheri. Faida ya nne, fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, mwanadamu akinitaja kwenye nafsi yake, mimi namtaja kwenye nafsi yangu. Hii hadithi tutatafsiri takriban tatu zikizidi sawa. Tafsiri ya kwanza ni tafsiri ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Katika hii hadithi wanathibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala yuko na nafsi, na wanathibitisha Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Allah tabaraka wa taala huzungumza kwa herufi na sauti. Kwa hiyo unapokaa unamdhukuru Allah, basi na yeye anakutaja. Allah na yeye anakutaja. Sawa? Ikawa unamdhukuru Allah, basi ujue na yeye Allah tabaraka taala anakutaja. Na ndio maana ipo hadithi ya hadithi ndefu ya Jibril. Allah anasema akimpenda mtu anamnadia Jibril, nampenda fulani mpende, nampenda fulani mpende. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanafasiri hadithi kwenye uhakika wake, kimtaja Allah na yeye anakutaja kwenye nafsi yake. Kwa hiyo kwa maana hii inafikia na kuwa mwenye kumdhukuru Allah peke yake siri ni bora kuliko mtu mwenye anamdhukuru Allah kwenye kundi, na hili litakuja kwa uzuri mbele katika mambo ya makundi. Kuna tafsiri zingine zimepinga hiyo, lakini hiyo ndio tafsiri nimeanzia ya mwanzo, kwa sababu ndio tafsiri yenye nguvu na ndio tafsiri ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kimdhukuru Allah kwenye nafsi yako, basi na yeye anakudhukuru kabisa kwenye nafsi yake, anakutaja kwa jina lako. Ondoa shaka, kwa jina lako Sheikh, Allah anakutaja. Tasawwar wadhalili katika viongozi wa kidunia wenye mapesa yao, anakalia na kutaja, ni furaha iliyoje. Tajiri mmoja mkubwa sana anakutaja jina lako na anasema kama atakupa pesa zake, si furaha hiyo? Au anakwambia wewe ni katika watu ambao unaruhusiwa kupata visa ya kwenda Ulaya, unatajwa na rais wa Ulaya, si unatamba wewe? Sasa ukimdhukuru Allah anakutaja kule mbinguni, unakaa unalala Sheikh.
Ibn Uthaymeen alikuwa muwazi, wa huwa anna al-insana idha dhakara Allah azza wa jal fi nafsihi dhakarahu Allah fi nafsihi wa in dhakarahu fi mala'in dhakarahu Allah fi mala'in khairin minhum. Yuko wazi kabisa Ibn Uthaymeen, Allah anakutaja kwenye nafsi yake wala hakuna ta'wili. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Aya, katika elimu tunataja tafsiri zingine ili uzidi kupata mazingatio na kupata elimu. Tafsiri ya pili, hifadhi ya kwanza ni muhimu sana kwa sababu zingine zitakuongezea tu faida za kielimu, lakini ushachukua ya kwanza. Faida ya pili au tafsiri ya pili inasemwa Allah unapomtaja wewe, unapomdhukuru, in dhakarani bitanzihi wa taqdisi sirran, ukikaa siri unamtaja Allah kwa zile kalimati, yale maneno ambayo alituagiza, la haula wala quwwata illa billahi alazim, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, au kasoma Qur'ani, zile dhikri zenyewe sirran, siri peke yako, hakuna mtu yuko pamoja nawe. Dhakartuhu bithawabi warahmati sirra, ye Allah na yeye anakutaja kwa kukuandalia thawabu na huruma siri. Inafanana kauli ya Allah, udhkuruni adhkurkum, udhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nitajeni takutajeni. Wa maanahu udhkuruni bitadhim adhkurkum bilin'am, maana hii aya nitajeni kwa kuniadhimisha, kwa kuniheshimu, kwa dhikri, kwa maneno yangu, kwa Qur'ani, na mimi nitakutajeni kwa kukuneemesheni. Yani jinsi unavyokuwa unajikurubisha na kusali sana na kusoma Qur'ani sana na kufanya dhikri sana, ndivyo jinsi Allah atakuneemesha zaidi. Duniani neema ya kwanza ni roho, ni neema ya roho. Mtu asiseme kama ni kwa hivyo basi watu kumpenda Allah na watu wacha Mungu ndio wangekuwa matajiri wakubwa. Sasa ndio matajiri. Watu wa kumpenda Allah, watu wa ibada sio matajiri. Abona tunaona matajiri makafiri. Wewe unajua utajiri nini ni wewe? Mbona unachanganya mambo? Waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mtu mwenye kufanya vitendo vizuri na yeye mwanaume au mwanamke na yeye ni mwaminifu, tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri ni roho yako kutokuwa na stress, kama jinsi tutachukua dhikri za asubuhi na jioni za kutoa stress. Uko na mali nyingi ashakuwa na stress. Tizameni mtu ashakuwa na mali nyingi anaumwa, anaanza kuzimaliza zile mali kwa kutafuta afya. Au Allah kuneemeshe akhera. Kuna aya nimeahidi mwanzo wa darsa inakuja kuonesha kwamba kumdhukuru Allah ni ibada jalila. Allah anasema wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Utajo wa Allah ni mkubwa na Allah anajua mnatenda. Yani utajo, shekhe, dhikri ni jambo kubwa, ni ibada kubwa. Ibn Hajar anasema ai akbarul ibadati, yani dhikri ni katika ibada kubwa. Faman dhakarahu wa huwa khaifun amanahu. Tafsiri hiyo nyingine inakuja, itakuwa ni tafsiri ya ngapi? Tafsiri ya tatu. Atakayemdhukuru Allah yuko na uoga, basi ajue Allah atamuondoshea uoga wake. Au mustawhishun anasahu, au ukiwa unamdhukuru Allah uko na upweke, Allah atakutolea upweke wako. Ule mtu ambaye umepoteza rafiki wako nyeti, yule mtu ambaye ulimpoteza mzazi wako, yule mtu ambaye ulimkosa mke wako, ulimkosa mme wako kwa njia yoyote, kwa kufa au kwa kugombana, Kimbilia kwenye dhikri. Qala taala ala bidhikri llahi tatmainu lqulub. Asikia Allah anasema utajo wa Allah unafanya nafsi zinakuwa na utulivu. Yaani ukiwa na stress, dawa ya stress ni dhikri. Aya, faida nyingine nayo ni ya tano, faida ya tano, fa in dhakarani fi mala'in, akinitaja kwenye kundi, kwenye ukumbi wa watu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, mimi namtaja kwenye ukumbi na kundi la watu bora kuliko lenyewe. Ibn Hajar anasema mala'in maana yake eti bifathi almim wal lam, eti ay jamaa, ni kikundi, ni kikundi. Kwa hiyo ukimdhukuru Allah kwenye kikundi, basi Allah naye akudhukuru kwenye kikundi. Hapa maneno hapa maneno makubwa sana ya kielimu wallahi. Yaani nimekuwa nakunywa elimu mpaka nawaombea dua wenye walisababisha hizi darasa ziwepo. Sema wallahi nilikuwa nimekafilika kweli, hii darasa lingekuwepo hivi wallahi. Mtu sasa akajifikiria sasa, kundi gani Allah anakutaja kwenye kundi gani? Allah anakuwa na ligalana yeye. Mtu sasa akajifikiria yoyote. Ndio sasa tunakumaminishia elimu. Tafsiri ya kwanza ya hili kundi ni kundi la malaika.
Tafsiri ya kwanza
Mpaka anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah
ni kundi la malaika.
katika hii sehemu
Mpaka anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika hii sehemu
eti anasema aje Sheikh Ibn Uthaymeen, tumsikize. Anasema rahimahullah, fi mala'in khairin minhum, yani idha dhakarta rabbaka fi nafsik imma an tantiq bilisanika sirran wala yasma'uka ahadun au tadhkuru Allah fi qalbik fa inna Allah ta'ala yadhkuruka fi nafsihi. Hii hadithi ukimdhukuru Allah kwa ulimi wako taratibu, hakuna mtu anakusikia, au kwenye roho yako Allah anakudhukuru na yeye. Wa in dhakartahu fi mala'in ay inda jamaa fa inna Allah ta'ala yadhkuruka fi mala'in khairin minhum ay fi mala'in min almalaika. Ukimdhukuru Allah kwenye kundi, mathalan uko na wanafunzi wenzako mwe kwenye Zoom, mfano uko unafundisha Qur'ani wanafunzi wenzako kwenye Zoom, au unafundisha hadithi, au mmekaa msikitini kwenye madrasa, au mmekaa nyumbani uko unafundisha familia, au uko kwenye mko mnasali, unasalisha watu tarawih na sala za jamaa, basi Allah naye anakutaja kwenye kundi la malaika.
Au kwenye
Wayuthni alaika, na kusifu. Allah kutaja kwa malaika, sote anakudhukuru, anakusifu, anasema mja wangu fulani nampenda, Jibril nampenda, waambie na malaika wampende. Kisha wanakuwekea kabuli duniani, uko unapendwa. Mtu hajakuonaga anakupenda tu. Fafi hadha dalilun ala fadilati dhikri wa anna al-insana idha dhakara Allah inda mala'in kana hadha afdal mimma idha dhakarahu fi nafsihi. Sheikh Ibn Uthaymeen ndio tafsiri ya kwanza. Pako dalili kwamba, yani swali linakuja, je, kumdhukuru Allah siri na kumdhukuru Allah kwa watu wapi bora? Ibn Uthaymeen anakuambia bora ni kumdhukuru Allah kwa watu. Ukimdhukuru Allah kwenye kundi likubwa la watu, mathalan uko unafundisha watu au unasomea watu Qur'ani wanakusikiza, au uko unasalisha, au unamdhukuru Allah kwa sauti, zile dhikri ambazo zimeruhusiwa kisuna kwa sauti, hilo ndio bora. Isipokuwa labda ukiogopea nafsi yako riya, ndio hapo inabidi ufanye siri. Ndio kisa Ibn Uthaymeen anasema kwenye Sharh Riyadhus Salihin. Lakini jitahidi kwenye nafsi yako pasiwagi wasiwasi za shaitani, nazo ni aje? Unasema mimi nikimshukuru Allah hapa kwa watu itakuwa ni riya, kwa hiyo acha niache kumshukuru Allah. Hii ni kosa, hii ni tashwishi za shaitani. Sheikh Ibn Uthaymeen ndo anasema hivyo, anasema wayadhkuru Allah ta'ala inda an-nas wa fi nafsi hatta yadhkurahu Allah azza wa jalla kama dhakara rabbuhu. Kwa Kuna wakati mtu akiwa mbele za watu anashindwa kusoma Qur'ani yake ya kawaida. Mathalan uko na kawaida ya kusoma kumaliza juzu lako, lakini ukajikutana kulimaliza huko kwenye ukumbi wa watu, nikisoma Qur'ani itaonekana ni ria. Au mfano uko na desturi yako ya kufanya dhikri za asubuhi na jioni, lakini hiyo siku walikuja wageni walikaa na wewe. Au kuna desturi ya kufanya dhikri baada ya swala, lakini uko pamoja na watu, nikibakia nafanya dhikri itaonekana kuna maria, acha niache. Sheikh Ibn Uthaymeen akwambia shaitani ndio anakushawishi wewe. Mzukuru Allah kama jinsi Allah alivyokuambia mzukuru kwa watu atakuzukuru na yeye. Zile dhikri za sunna, kuna zile dhikri za bid'a za kupiga piga fujo za hao hizo zingii. Aya, tafsiri nyingine ya hapa ya pili, tafsiri ya pili inasema kwamba hapa kumdhukuru Allah tabaraka wataala kwenye kundi, malengo yake ni kumdhukuru Allah tabaraka wataala, naam, kwenye malaika, lakini sabora ni la wapi? Hii ni tafsiri ya pili nakuja, tega masikio.
Lakini sabora ni la tafsiri ya pili tena
Qala baadhi ahli alilm yustafadu minhu anna dhikri alkhafi afdal min adh-dhikri aljahri. Kuna baadhi ya ulama wamesema katika hii hadithi pako faida kwamba kumdhukuru Allah siri ni bora kuliko kumdhukuru Allah kwa dhahiri. Ya kwanza shahifadhi tafsiri ya kwanza, ni ya pili. Kivipi? Kwa sababu ukimdhukuru Allah kwenye nafsi yako siri, Allah atakudhukuru kwenye thawabu zako za siri na huruma wa siri. Kwa sababu tumechukua tafsiri Sheikh, zinaendana hizi tafsiri. Tafsiri ya kwanza tumesema hivi, kumdhukuru Allah kwenye nafsi na yeye anakudhukuru, ni Allah anakutaja kabisa kwa sauti na herufi, kwa jina lako Sheikh Ibn fulani. Tafsiri ya pili tukasema Allah anakudhukuru kwa thawabu. Sasa mtu sasa kauliza, kama Allah anadhukuru kwa thawabu, sasa ni aje kwenye kikundi atanidhukuru kwa thawabu, aje kwenye kikundi? Ndio anakuambia Ibn Hajar, maana yake ukimtaja Allah kwa siri anakutaja kwa thawabu siri. Kivipi? Bithawabi la attali'u alayhi ahad, yani Allah anakuandalia thawabu ambazo atazificha, hakuna hata malaika hata mmoja ataziona. Yani ni zawadi ile wanaitaga surprise, yani dhikri ya siri unaandaliwa na Allah, zawadi tunaitaga duniani kwenye Kifaransa surprise. Wa in dhakarani jahran dhakartuhu bithawabin attali'u alayhi almala' al'a, lakini akinitaja kwenye kundi na mimi namtaja kwa thawabu ambazo naonyesha malaika, hizi ndio thawabu za mja wangu amenidhukuru. Hii ni tafsiri, lakini bila shaka watukufu wa Islam, hapa pako mgongano. Tafsiri ya kwanza na ya pili pako mgongano ya wapi ni bora, kumdhukuru Allah siri au kumdhukuru Allah dhahiri.
tafsiri ya kumi na pili ya wapi?
Hakuna mgongano, ni mgongano wa wingi, lakini tukikuwekea kwenye sahani hakuna mgongano. Si kama tu sadaka, kuna dalili zinakataza kutoa sadaka dhahiri na zingine zinahimiza kutoa siri. Kuna watu wakitoa sadaka wazi wanapata thawabu nyingi kuliko waliotoa kwa siri, na kuna watu wakitoa siri wanapata thawabu nyingi kuliko waliotoa wazi. Ni vitu vinatokamana na watu, kwa hiyo hakuna mgongano inshallah. Naam, watukufu wa Islam, hadithi inasema in dhakara wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, akinidhukuru kwenye malaika, akinidhukuru kwenye kundi ambalo ni la khairi, mimi namdhukuru kwenye kundi la khairi zaidi kuliko yenyewe. Bila shaka mwanadamu ukimdhukuru Allah kwenye kundi ni kundi la wanadamu, lakini Allah akudhukuru kwenye kundi la malaika. Je, kumbe malaika ni bora kuliko watu eh?
Akinidhukuru kwenye kundi la watu ni wanadamu taban, na mdhukuru kwenye kundi bora kuliko lenyewe ni malaika. Hii hadithi kumbe sasa inaonyesha kama malaika ni bora kuliko watu, na ni masala kuna khilaf Sheikh, masala kuna khilaf. Je, malaika ni bora kuliko watu au watu ni bora kuliko malaika? Na malaika, masala limefaidika sana katika hii point hapa. Kuna baadhi ya watu wanasema kama malaika ni bora kuliko watu, lakini ni kundi la watu wa falsafa. Watu wa falsafa walikagua malaika wakasema malaika ni bora kuliko watu. Na Mu'tazila ndio wale wale tu wadogo zao na watu wa falsafa, kwa sababu madhehebu yao wameitengeneza kwenye falsafa, ndio wanasema kama malaika ni bora kuliko watu, na baadhi ya masufi. Lakini kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wengi katika Ahlus Sunna wal Jamaa wanathibitisha kama watu wema ni bora kuliko malaika. Watu wema ni bora kuliko malaika.
Bora kuliko watu wema ni bora kuliko.
Na bako dalili nyingi katika hili. Kwa hiyo kauli ya Ahlus Sunna wal Jamaa za Qur'an, za Sunna, za kiakili. Kwanza za Qur'ani hatuwezi kumaliza zote, lakini tulete baadhi.
Kauli ya Ahlusunna wal Jamaa.
Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam, Allah anamwambia malaika msujudini Adam. Ingekuwa kama wao ni bora kuliko Adam hawangemsujudia. Hiyo ndio dalili kama Adam ni bora kuliko malaika. Pia Allah akasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Allah amemchagua, istafa Adam, akamchagua Adam, akachagua na watu wa Imran na akachagua watu wa Ibrahim kwa walimwengu na malaika wakiwemo. Na kwenye aya nyingine, wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min, nimekurahisishieni nikakutumikishieni wanadamu vitu vya duniani na mbinguni. Hiyo ni dalili ya tatu. Na dalili ya nne ya kuonyesha kama watu ni bora kuliko malaika, asili ya malaika wenyewe wanamwabudu Allah kwa maumbile. Maumbile yao ni maumbile ya ibada. Kwa sababu mtu anasema malaika wanashinda wanadamu ibada, ibada zao ni za maumbile. La yaasuna Allah ma amarahum, hawakwenda muasi Allah, ni maumbile yao yako hivyo, hawakwenda muasi Allah. Mbinguni pako malaika yeye anarukuu mpaka siku ya kiyama, wengine anasujudu mpaka siku ya kiyama, wengine kwa anasimama na sali mpaka siku ya kiyama. Hawakwenda muasi Allah, ndio kisi Allah alivyowaumba wenyewe. Lakini wanadamu wenyewe ibada yao ni kupambana na nafsi, kupambana na nafsi na matamanio, Sheikh, kupambana na nafsi na kupupia nafsi. Allah ameziumba nafsi zetu ziko na shahwa. Ibn Hajar anasema ziko na shahwa. Sasa wewe unapambana nafsi yako iache shahwa umwabudu Allah. Sheikh, unaamka usiku na sali sala ya usiku, yani nafsi inasikia ulale, unasikia shahwa za kitanda, yani usikie upumzike, unapambana na nafsi. Lakini malaika yeye hapambani na nafsi, halalagi unasikia. Walhirs, yani unasikia unataka dunia, utafute na we dunia, na wewe uwe kama fulani na wewe lakini upambana na nafsi, ubaki kwenye ibada ya Allah. Mbona watu wengine wanajikita kwenye mambo ya kidunia, wanapata mapesa yao na nini, wanaenda kwenye madroga, wanaenda kwenye mimi niko kwenye madarasa tu, mimi niko kwenye nasomesha masomo ya Qur'ani, nasomesha watu. Mimi acha na mimi niache na mimi niende kutafuta dunia yangu. Unapambana na nafsi, Sheikh. Wal hawa, mapenzi. Nafsi zetu tumeumbwa na mapenzi ya vitu vya maasi, unapambana. Wal ghadab, nafsi zetu tumewekwa hasira, Sheikh. Mtu akikukasirikisha usikia nafsi inataka kupasuka, unapambana nafsi, acha hasira, acha hasira nafsi. Malaika haya yote hawana, Sheikh. Fakanat ibadatuhum ashaq, ibada za wanadamu zikawa ni ngumu kuliko za malaika. Ndio maana mwanadamu akifanya ibada anamzidi malaika.
Dalili ya tano, taa ya malaika kwa Allah ni amri, tayari washaamrishwa, lakini mwanadamu anamtii Allah kwa dalili na kwa kujitahidi na kwa elimu, kutafuta elimu. Unaenda masomoni, unaenda kukaa kwenye madarasa mpaka upate elimu ili ujue utamtii Allah. Lakini malaika wenyewe washaambiliwa yote. Kwa hiyo wanadamu wanapomabudu Allah ni ngumu kuliko malaika. Pia malaika wamesalimika. Shaitani hawezi kuingia kwenye nafsi ya malaika, anamshawishi, anamletea shubha. Lakini wanadamu wao sivyo. Shaitani anaingia kwenye mwili, anakuletea shahwa na shubha, anakuambia hichi kitu kiko hivi, dalili inakuja, anakuambia hapana, sunna Mtume aliwapaga wanadamu sunna pako dhaifu na sahihi, achana hadithi. Anakuja kuambia Qur'ani tafsiri yake sio hivyo, tafsiri yake ni hivi, Qur'ani imeongezwa, imepunguzwa. Yani mpaka mtu unafikia kuwa mtu mwana sunna, mtu unamwabudu Allah sawa sawa. Kuna shubuha nyingi zinakupitia. Ingia kwenye mitandao ya kijamii uone mashubuha, maduat ila ladha, watu wenye kuita watu kwenye giza, mtu anajifanya mtu wa mawaidha, sema mawaidha ya upotovu, unapambana nayo yote, unamwabudu Allah kisawa sawa. Sheikh, sio maharage Sheikh. Na dalili nyingine ya sita au ya saba, malaika wenyewe wanaishi kule kwa Mola, kama jinsi alivyoandika Imamu Dhahabi kwenye Al-Ulu. Allah anaambia malaika walipomwambia Allah, wanadamu wanakuasi usiku na mchana, hawakuheshimu. Allah akamwambia, na nyinyi ningekuwekeni mbali na mimi, mngefanya hayo. Mko karibu yangu mimi, mnaona malakutul a'la, mambo ya juu. Na sisi tungekuwa kule kwa Allah kila siku unamuona Allah, utafanya maasi. Tasawaru, unakuwa unafanya kigavu kazini, unafanya upungufu kazini. Bosi amekaa na kutazama hivi, utafanya upungufu. Bosi yuko anakutazama, utachukua kigavu. Unakuwa na utulivu katika kazini. Sasa na wewe tasawar, Allah tu tunamuona hivi, unasikia sauti ya Allah, malaika wanasikia sauti ya Allah, utafanya maasi Sheikh. Sauti ya Allah kwanza yenyewe, Allah akizungumza malaika wanazimia. Na ndio maana Mtume akasema al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah, kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Maana yake ikiwa mtu anafikia hatua kana kwamba anamuona Allah, hafanyi maasi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, wanadamu mpaka kufikia kwenye jambo lizuri, na kwa walipitia mambo marefu, walitumia juhudi kubwa nzito, ndio maana wakawa bora kuliko malaika, hasa wanadamu wema ni bora kuliko malaika. Hiyo ni dalili za nguvu. Lakini kuna watu wamekataa wakasema hapana, malaika ni bora kuliko wanadamu, wakatoa dalili zao. Nitamalizia dalili yao ya mwisho hii hadithi, kwa sababu hii hadithi ndio kisigamizo chao kikubwa, na wewe mwenyewe unaona kama ni dalili ya nguvu. Dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, nitamtaja kwa kundi bora kuliko la kwake malaika. Hii nitaitaja, hii hoja yao nitaileta mwisho nijibu. Lakini hoja zao za kabla, wako na hoja zao nyingi, hata nitaje baadhi. Miongoni mwazo wakasema Ibilisi alipomshawishi Adam na Hawa alimwambiaje? Aliwaambiaje? Aliwaambia illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, mkila lotunda mtakuwa malaika wawili. So unasikia Adam na Hawa walitaka kuwa malaika. Kwa hiyo malaika ni bora kuliko mwanadamu, na mwenye kuwa Khalid, mwenye kuwa miaka yote milele ni bora kuliko mtu mwenye atakufa. Mwenye kuishi miaka mingi ni bora kuliko mtu mwenye atakufa. Kama jinsi hadithi ile ilivyothibiti, mtu mwenye ataishi miaka mingi kwenye khairi ni bora kuliko mtu ataishi miaka midogo kwenye khairi. Kwa hiyo ni dalili yao. Adam alikula tunda na Hawa, kwa nini waliambiliwa watakuwa kama malaika? Lakini majibu ya hii dalili ni kama jinsi Ibn Hajar alivyojibu.
Akasema kwamba
Ni kama
sivyo gisi walivyodhania katika hii aya, walidhania vibaya na walielewa vibaya kuchukua hii aya kama dalili kama malaika ni bora kuliko mwanadamu.
kama malaika ni bora kuliko wanadamu.
Walielewa vibaya kabisa. Katika aya hamna dalili ya hilo jambo, bali Adam tu alitamani kuishi miaka mingi, na sisi wote wanadamu tulikuwa tunatamani kuishi miaka mingi. Kila mtu anataka aishi asifi. Ukiona mtu anakufa, sio wewe ndio umekufa, fadhali unakucha au kuchi. Sio kama eti malaika ni bora kuliko wanadamu. Na dalili yao nyingine
Sio kama malaika ni bora kuliko
wanasema kwamba malaika
na dalili yao nyingine.
ni mwili mzuri umeumbwa kwenye nuru, lakini watu waliumbwa kwenye udongo. Kwa hiyo ni dalili kama malaika ni bora kuliko watu. Lakini tunawaambia kwamba hailazimiki. Kitu kinaweza kuwa mwanzo wake ni bora, lakini baadaye kikawa kitu yani vitu viwili. Hichi kitu kimoja mwanzo wake ni bora na kitu kingine mwanzo wake si bora, lakini hiki kitu ambacho mwanzo wake si bora kikawa ni bora kuliko hichi kitu ambacho mwanzo wake ni bora. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yusuf nabii. Yusuf mtoto wa nabii, mtoto wa nabii, mtoto wa nabii, yani Yaqub, Ishaqa, Ibrahim, yani wababu zake wote watatu ni mitume watukufu watu peponi. Lakini Muhammad, Abdullah, Abdul Muttalib, Hashim wote motoni. Yusuf wote peponi, Muhammad wote motoni, lakini Muhammad ni bora kuliko Yusuf. Kwa hiyo malaika kuumbwa kwenye nuru si lazima wawe ni bora kuliko walioumbwa kwenye ubumba na udongo na matope. Na ndio maana hata Ibilisi alimwambia aje Allah, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala aasjudu liman khalaqta tina qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya. Allah alimwambia malaika msujudieni Adam, waka sujudia isipokuwa Ibilisi amesema mimi sujudia matope. Akamalizia aje? Qala ara'aitaka hadha alladhi karramta. Allah, unamwona huyu unemkirimu kuliko mimi, japokuwa ni matope, lakini Allah alimkirimu kuliko Ibilisi na malaika. Na dalili yao nyingine wanasema Allah anapowataja wanadamu na malaika anaanziaga malaika, dalili kwa malaika ni bora. Dakika zangu zimeniacha wala. Subhanallah. Acha nimalizie tu hapa hapa. Sichukui yote nilikuwa nimeahidi. Kwenye Qur'ani Allah anasema qul man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa Jibril wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala. Mtu ambaye ni adui wa Allah na malaika zake na mitume zake. Akaanzia malaika kabla ya mitume. Ni dalili kama malaika ni bora kuliko mitume, kama jinsi Allah alivyojianzia yeye kabla ya malaika, dalili kwamba Allah ni bora kuliko malaika. Haiwezekani Allah asema man kana aduwan limalaikati lilmalaika wallah, haiwezekani. Bali ameanzia Allah alijianzia yeye na akamtaja malaika na akataja mitume. Kwa hiyo hii ndio dalili kama malaika ni bora kuliko mitume, lakini jibu ni kwamba si lazima kila kikitaja kitu kinakuwa ni bora kuliko kingine. Bora kwenye Qur'ani kuna watu wametajwa nyuma na wenyewe ni bora kuliko waliotangulia. Wa minka wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Wa idha akhadhna mithaqan, Allah anasema kwenye suratul Ahzab, nimechukua ahadi kwako Muhammad na Nuh na Ibrahim na Musa na Isa. Akamwanzia Muhammad kisha akamtaja Nuh Akamtaja Ibrahim. Ibrahim ni bora kuliko Nuh, lakini katajwa Nuh mwanzo kwa sababu ndo ameanza, ni mkubwa kuliko Ibrahim. Na katika adabu ni kuanza kumtaja mkubwa kiumri, na malaika ndo alianza kuumbwa kabla ya binadamu, ndio maana wakatajwa kabla ya binadamu katika hii aya Suratul Baqara. Na sio hivyo tu, hata kwenye Suratul Taha Allah akamwanzia kumtaja Harun kabla ya Musa, Rabbi Haruna wa Musa katika Suratul Taha, na inajulikana kama Musa ni bora kuliko Harun. Sio lazima kila siku akitajwa mtu kabla anakuwa ni bora kuliko aliyetajwa baada. Dalili yao imeangukia pua. Na dalili yao nyingine katika Suratu An-Nisa, la yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-malaikatu al-muqarrabun. Yani maana yake Masih hawezi akawa mpingaji wa kuwa mja wa Mola hata wa zaidi yake malaika. Allah ameita kama malaika ni zaidi ya Masiha. Hiyo ndio tafsiri kilugha ya hiyo aya, hata wa zaidi yake kama malaika. Akasema malaika ni zaidi ya Masiha Isa. Jibu ni mbili, ni dalili yao. Jibu la kwanza, hapa ni mubalagha tu, yani Allah atakuzidisha na inajuzu kuzidisha ahyanan, wa ila malaika si bora kuliko Masih Isa Yesu ambaye ni mtume. Na jibu la pili, naam, wale almalaikatu almuqarrabun kama kisa alivyowataja kwenye suratu An-Nisa, wala almalaikatu almuqarrabun, yuko Jibril, yuko Mikaili, yuko Israfil, na hawa wanamshinda Isa ubora, kwa sababu mtume wa kwanza kwa ubora ni Muhammad, wa pili Ibrahim, wa tatu Musa, wa nne Nuh au Isa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam anamshinda Jibril, anamshinda Israfil, anamshinda Mikail, lakini si lazima hawa watakaokuja baadaye wao wanashinda ubora kama Isa. Kwa hiyo Allah anasema wala malaikatu muqarrabun, malaika wanamshinda Isa ubora. Dalili yao ikaangukia pua hivyo. Na dalili yao nyingine ya kuonyesha kama malaika ni bora kuliko binadamu ni pale penye Allah amesema kwenye sura mbili, Suratul An'am na suratu Hud, qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala aqulu qul la aqulu lakum indi khazainullahi wala amliku wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak, mimi sina hazina ya Mola. Mtume anapowatolea mawaidha wanamuomba eti pesa, nisikilieni watu, na watu waleo wako hivyo, kama shia anatoa pesa tunakuja kusoma. Ehe, la ilaha illa Allah, subhanallah. Mtume kwa mawaidha wa Quraysh wanasema kama ni mtume wa kweli, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbua. Sikilizeni, mtume kwa tolea mawaidha watu waende akhera, eti hatutokuamini mpaka upasue chemchemu ya maji, yani mapisine pawe maka mapisine, ndio tutakuamini kama mtume wa kweli. Unasikia sisi tunapendaga pesa sisi wanadamu. Ya Allah subhanahu, tunapenda sana pesa wallahi. Mpaka mtu mmoja ananiambia mimi Sheikh, ukiniambia dua ya kuwa na pesa nasikia hizo ndio dua nataka mimi. La nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Sikiliza, au una mashamba ya mizabibu, nisikilieni wa Quraishi, na matende, hapo ndio tukuamini kama uko mtume. Yani wewe ukitaka tukuamini kama uko mtume uwe na mapesa, ndio zile yale maneno ya leo. Unajua shekhe lazima ili wakuogope uwe na gari nzuri, uwe na unapiga pamba, shekhe uwe smart, ndio tutakuogopa, tutakusikia. Hata ukiingia msikitini kutoa mawaidha unakusikia, unapenda pesa, wewe unapenda dunia, wewe acha hivyo. Ndio maana kuiba hela za watu, kuna hela za mayatima na kuuza drug. Hii ano maneno ya Kikuraishi shekhe. Mtume akalazimika kuambia Wakuraishi, mimi sina hazina ya Mola, mnakuja kuniomba hela, mimi nakuja kuwafikisheni mawaidha. Wala a'lamu al-ghaib, mimi sijui ghaib. Wala aqulu lakum inni malak, wala mimi sikwambii kama niko malaika, sikwambii kama niko malaika.
Wakasema hii dalili mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama Yesu malaika ni dalili kwa malaika ni bora kuliko mtume. Si unaona mtume anakataa kama Yesu malaika, lakini Ibn Hajar anajibu anasema hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu hivi. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanasema vibaya, wanataka Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamshangaa, wanambia wewe mtume utakuwa mtume aje wewe? Allah atakuzungumzisha aje wewe? Wewe kwanza uko na wanawake unaoa. Ibn Hajar anasema hivyo, uko na matamanivu kama sisi, umeenda ukachumbia, ukaenda unaongea na wanawake siri, unalala na wanawake. Aya, wewe unaingia sokoni kama sisi, unakuja kununua na sisi kama sisi, unaenda kazini unatafuta pesa na unahangaika, jasho zina kutoka, unaenda kuwinda wewe, unakuaje mtume? Acha kutudanganya sisi. Unaingia chooni na wewe kama sisi vile vile. Waqalu ma hadha rasuli akulu ta'am. Sikia, mtume gani wewe anakula chakula? Wayamshi fil aswaq, anaingia na yeye sokoni kama na yeye anakuwa na stress, anatoa talaka na yeye aligombana na mke wake anampa talaka. Mtume aliwahi kumpa Hafsa talaka? Mtume gani huyu? Ndio mtume anafanya wajibu, bwana, mimi siko malaika katika hii sampuli. Yani maana yake mimi ni kama nyinyi, lakini Allah amenituma kwenu. Hapa katika aya hapa kwa masala ya kutukuzana kama malaika ni bora kuliko mtume. Dalili ya mwisho ndio hii aya sasa. Dalili yao ya mwisho ndio hii aya. Wakasema aya ni dalili wazi, afwan, hii hadithi yetu fi mala'in khairin minhum, akinitaja kwa kwenye kundi, mimi namtaja kwenye kundi bora kuliko lenyewe la kwake. Yaani ukinitaja kwa binadamu, Allah anataja kwa malaika bora kuliko wao. Kwa hiyo dalili malaika ni bora kuliko watu, ndio dalili yao. Hii dalili ndio ina nguvu kweli, mpaka Ibn Hajar anasema katika dalili zao za nguvu ni hii, lakini pia na yenyewe inaomba iko na majibu, inafikia naangukia pua. Tutajibu majibu mangapi? Tujibu pako majibu mengi, lakini jibu tu limoja lenye tuchukue mawili. Tuchukue mawili, majibu mawili. Ibn Hajar al-Asqalani ametaja majibu mawili, akasema jibu la kwanza sasa,
Akasema jibu la kwanza
au tuchukue tujibu limoja basi tumalize lenye ametaja Ibn Hajar, natosha inshallah. Jibu la limoja ni kwamba si lazima Allah anapokutaja kwenye kundi la kheri iwe ni malaika tu. Si lazima. Hili jibu limenifurahisha sana. Allah kule alipo ni malaika tu ndo wako. Sio malaika tu. Kule pako viumbe wengine wema, pako mitume, pako mashahidi.
ni malaika tu kule pako wengine
Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema
wako mashahidi. Kwa nini?
waman yuti llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina washuhadai was-salihin, atakayemtii Allah na mtume wake basi huyo atakuwa pamoja na manabii na wakweli na mashuhada na watu wema. Wapi? Manabii Sheikh, roho zao ziko mbinguni kule kwa Allah Sheikh. Au sikii mtume anasema fi mala il ala, siku mtume anakufa amekuwa anaashiria ila al mala il ala, naenda kule mbinguni. Watu wema wakifa roho zao zinaenda mbinguni Sheikh. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, msihesabu kwamba watu walikufa kwenye njia ya Allah ni wafu, wako kwa Mola wanaruzukiwa Sheikh, wako kwa Mola wanaruzukiwa, wako hai kabisa. Mtu anakuja anasema unasikia eti roho ziko peponi, zinatembea peponi, zinakula, zinaingia kwenye ndege. Hii ni uongo. Mtu anasema hivyo anakataa, wallah. Hadithi ya Mtume. Mtu anakataa kaburini hakuna adhabu, anakataa kama hakuna neema. Hii aya unaipeleka wapi sasa? Ukikataa adhabu inabidi ukatae na neema. Allah amethibitisha neema. Kwa hiyo kule mbinguni kule roho za malaika zipo, pako malaika wako kweli na mitume roho zao ziko kule mbinguni na mashahidi wako kule. Sasa Allah anakutaja kwenye watu wa kheri, Allah anakutaja kwenye kundi la kheri, anakutaja kule kwa malaika wanakujua, anakutaja na kwa mitume. Uko mzukuru Allah, Allah anakutaja. Wewe tasawur unatajwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mja fulani bi fulani anaishi sehemu fulani, sehemu fulani, anaitwa fulani, mtoto fulani, amekaa sehemu fulani, nchi fulani, iko ananitaja. Mashuhada kina Umar bin Khattab wanakujua Sheikh, kina Abu Bakar was-Siddiqin. Subhanallah, ni neema kubwa Allah. Kwa hiyo ikawa hadithi hii si nasu, si dalili ya kuonyesha kama malaika ni bora kuliko wanadamu wema. Wanadamu wema wanadamu wema. Kwa sababu wanakwambia hivi, mwanadamu akiwa mwema anashinda malaika, na mwanadamu akiwa muovu anashinda minyama ubaya. Mwanadamu akiwa mwema anamshinda uzuri malaika, na mwanadamu akiwa muovu anamshinda unyama na ubaya mnyama. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukiwa mwema ulipambana na matamanio yako na matamanivu yako, ukawashinda malaika. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe hawapambani nayo. Na ukiwa mbaya, maana yake unakuwa mbaya. Ukiwa muovu unakuwa mbaya kuliko minyama. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kupambana na matamanio yako na uko na akili. Minyama imeshindwa kupambana na matamanio yake, kwa nini? Kwa sababu haina akili. So unasikia? Kiakili kabisa, ukiwa mfanya maasi ni mbaya kuliko mnyama. Na ndio maana Allah kaashiria kwenye Qur'an, in hum illa kal an'ami bal hum adall. Wafanya maasi ni kama minyama, bali wenyewe ni zaidi kuliko minyama. Kwa tukufu Islam, hii ni fadhila, tushikilie mambo ya kheri, tushikilie kheri, tutakuwa kama malaika au zaidi ya malaika. Na jibu lingine linanijia, walillahi alhamd. Ni jibu nyeti na lenyewe ningeliacha ingekuwa sio vizuri. Jibu la pili la hii hadithi ni kwamba sawa, tufaradhishe kwamba Allah anakutaja siku, hakuna mitume, hakuna mashuhada, anakutaja kwa malaika tu. Naam, Allah anakutaja kwenye kundi bora kuliko la kwako. Kwa nini? Kwa sababu yeye Allah tabaraka taala ndio yuko pamoja na lile kundi, lakini wewe kundi lako hayupo Allah, na kundi ambalo Allah yupo ni bora kuliko kundi ambalo Allah hayupo. Sasa wewe utapomtaja Allah kwenye kundi lako lile, Allah akakutaja kwenye kundi lile la malaika, ni kundi li bora kwa sababu iko miongoni mwalo, Allah iko nalo. Na hilo jambo hata kwa akili inaingia. Hili jambo kwenye akili inaingia, Sheikh. Kuna wakati tajiri yuko pamoja na matajiri, yani matajiri wamekaa kwa pamoja, matajiri wamekaa kwa pamoja. Kana kundi lao ni lizuri, kundi la matajiri tu. Anakuja tajiri anawashinda wote utajiri, anaikaa na masikini, anawapa wale masikini mapesa, wanafika wanawashinda wale utajiri utajiri. Maana yake ile kundi la utajiri mmoja inakuwa bora kuliko kundi la wale matajiri wengi. Sina inaingia kiakili, inaingia kiakili. Matajiri mathalan kama watano na mapesa yao wamekaa hapo, ewa lile kundi ni bora. Hata wakija kuchumbia mnawaozesha matajiri. Lakini anakuja tajiri mmoja na maskini, hao maskini wako watu wataki, anawapa pesa za kuwashinda wale matajiri wote, mtawakataa? Hamtawakataa, Sheikh. Kwa hiyo na Allah tabaraka taala akawa ni bora, au lile kundi la Allah likawa ni bora. Kwa nini? Kwa sababu yuko miongoni mwalo. Kwa kweli faida zilikuwa ni nyingi kama jinsi mlivyoona, nimejitahidi kuzibana lakini imeshindikana. Tuishie hapo darasa la leo, tuache mlango wa maswali madogo. Karibuni. Nadhani kwamba adhkar watu walikuwa wameniomba zitakuwa kwenye hadithi hii nyingine ya mwisho, itakuwa ni fupi inshallah, na kama zitakuwa ziko na haraka Za leo tunaweza tukaacha maswali kisha tukaziweka zenyewe tu, tukazitaja tu zenyewe, hakuna maswali, tukataja tu adhkar tukamaliza, tukafunga darasa.